Jina la spana, hajui jina la screw. Saa ngapi atajifunza mambo ya juu ya university, hali ya kujua yale ya madogo? Nafasi yake itachukua kujifunza jina la square, juu ya saw, juu ya yote, ndio utapata engineer nusu nusu tu.
Mfumo wa 8-4-4 ni mfumo wa elimu ulioanzishwa na aliyekuwa rais wa pili nchini Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi, mwaka wa 1985 baada ya kuondoka mfumo mwingine uliofahamika kama 7423 miaka ya hapo nyuma. Wanafunzi wa kwanza wa 8-4-4 kufanya KCPE walitahiniwa mnamo mwaka wa 1985 na sasa darasa la mwaka wa 2023 litakuwa la 39 na la mwisho. Katika kipindi hiki chote, zaidi ya Wakenya milioni 24 wamepitia na kutiwa makali na mfumo huu wa elimu.
Look at the amount of pressure that we put on our children. You must pass your exams. You must. Jameni, saa ingine mtoto hata akiwa kwa likizo hapumziki. Tuition, sijui nini. Fanya hii, fanya hii. The child does not even have an opportunity to grow as a child. Are we then surprised when we put all this pressure that we start to see depression on the rise, that we start to see all these abuses also on the rise? Na mtu akimaliza unaambiwa lazima upate degree, lazima utaenda university, hata kama ni kulipa nitalipa, nihonge nani, mtoto wangu aingie university. Akiingia university hata qualifications hana, kazi hana. Jameni, let us work together and arm our children with the skills and nurture the talents that God has given them, as opposed to imposing on them what we think they should be.
Ni baada ya takriban miongo minne mfumo wa elimu wa 8-4-4 nchini Kenya unafikia kikomo, huku watahiniwa zaidi ya milioni 1.4 wanaenda kutamatisha mfumo huu wa KCPE. Baada ya hii, wanafunzi watakuwa wanafanya mtihani wao wakiwa gredi ya 6 wa KPSEA almaarufu CBC chini ya mfumo wa 2663. Mtihani mpya wa gredi ya 6 wa shule za msingi utatumika kutathmini uwezo na uelewa wa wanafunzi na wala sio kuamua iwapo ataendelea na masomo hadi darasa la 7 ambalo ndilo mwanzo wa awamu ya vidato vya chini vya sekondari. Ifahamike kuwa kikundi cha kwanza cha wanafunzi wa KPSEA kilitathminiwa mwaka uliopita wa 2022 na mwaka huu kiasi ya wanafunzi milioni 1.2 wanafanya mtihani wa CBC. Wanafunzi hawatatahiniwa kwenye masomo ya hesabu, Kiingereza, Kiswahili, sayansi, elimu ya jamii na dini kwenye mtihani wao wa kwanza wa kitaifa. Kwenye mfumo mpya, wanafunzi watatahiniwa masomo matano pekee, ijapokuwa watasoma.